Haleluya. Amina. Kabla tujaendelea, najisikia kuimba. Basi watumishi wa Mungu, mtatupigia vizuri vyombo huko. Nataka tuimbe tenzi inayosema nionapo amani kama shwari. Amina. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, wachungaji wote, mama wachungaji wote, viongozi wote wa CASFETA TAYOMI, lakini pia wana CASFETA TAYOMI wote na watu wa mahali hapa Udindivu wote, Mungu awabariki sana. Amen. Nashukuru sana kwa sababu Mungu amenipa kibali cha kusimama mbele yako jioni hii ya leo, lakini napenda nijitambulishe kwanza kabla sijaendelea. Jina langu mimi naitwa Tabibu Gift, nami nimetokea chuo kikuu cha Mzumbe pale Morogoro, lakini mkazi wa wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya neema yako, mfalme wa ajabu. Asante Mungu wetu kwa wakati huu ambao Baba umetufanya watoto wako tuwepo mahali hapa. Mungu ninakutukuza, ninakushukuru sana Baba, hata kwa pumzi ya uhai uliotupatia watoto wako Mungu. Wakati huu ambao Baba tupo mahali hapa, kuna watu wengine wanateseka katika maisha yao na magonjwa, wanateseka na roho mbalimbali za giza zimewashikilia, ila Mungu sisi umetupa neema yako tena jioni hii ya leo. Yapo Mungu makusudi makubwa sana uliyopanga yatokee siku hii ya leo kupitia Baba neno lako ambalo Baba litakwenda kuzungumzwa mahali hapa. Mungu, mimi si kitu mbele zako Baba, mimi si kitu mbele zako, nimesimama mbele ya watu wako hawa. Mungu mwenye uweza Baba, tumia kinywa changu kwenda kuwasilisha yale mambo Mungu wetu uliyokusudia. Baba, mimi sina neno la kuzungumza, ila Mungu kazungumze kupitia kinywa changu hiki Baba. Roho Mtakatifu akatuongoze watoto wako katika kusikiliza neno lako na pia kulisema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, naweza ukanisomea kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 na kuanzia mstari wa 5 pale wa 6 mpaka wa 7.
Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani,
Ndiyo. Bwana akaona kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
akahuzunika moyo.
akahuzunika moyo.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani,
mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani. Amen.
kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
Kwa, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
Amen.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amina. Ukianzia pale sura ile ya 6 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba ikawa wanadamu walipozidi kuongezeka usoni pa nchi, Biblia inasema kwamba wanadamu walivyozidi kuongezeka, kulikuwa kuna watu wengi walivyoanza kuzaliana. Ina maana kulikuwepo na mabinti wazuri walikuwa wanazaliwa kipindi kile. Maandiko yanazidi kuelezea kwamba baada ya wale mabinti kuendelea kuzaliwa, ndipo vijana wengine wa kiume wakaona ya kwamba mabinti waliokuwa wanazaliwa ni wazuri, ndipo wakaanza kuoa wale mabinti tofauti na kinyume cha Mungu alivyotaka wafanye. Ina maana walikuwa wanaoa zaidi ya mke mmoja. Ina maana Mungu alisema na mtu akizidi tamaa zake inabidi awe na mke mmoja, lakini wao walikuwa wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama ni kuoa, walikuwa wanaoa wanawake wengi, na Mungu hilo ndicho kitu ambacho kilimfanya achukie. Ndipo ukisoma pale mstari wa 5 inazidi kuelezea kwamba Bwana akahuzunika akasema, nimemfanya mwanadamu huyu, lakini hawezi akashindana na mimi kwa sababu mwanadamu ni mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kilikuwa ni kipindi cha Nuhu. Wapo wanadamu ambao walikuwa wanaishi kama sisi tunavyoishi katika ulimwengu huu. Katika kizazi kile cha Nuhu kulikuwepo na watu wazuri kama wewe ulivyo katika mji huu wa Udindivu. Walikuwepo wadada wazuri kama wewe, walikuwepo wababa wazuri kama wewe, lakini mambo waliokuwa wanafanya mengi yalikuwa ni kumchukiza Mungu tu. Wapo watu ambao walikuwa wanaoa, wapo watu walikuwa wanafanya uasherati, wapo watu ambao walikuwa wanafanya uzinzi. Ndipo Bwana akawaza akasema kwamba mwanadamu niliyemfanya siku zote hawezi kushindana na mimi. Ndipo akamwambia Nuhu akasema, Nuhu, ukiendelea kushuka kule chini, ukiendelea kusoma Biblia kule chini, akamwambia Nuhu, sasa ninakwambia Nuhu, hebu itengeneze safina. Ndipo Nuhu akaanza kuifanya ile safina, akaitengeneza ile safina, akaitengeneza ile safina. Ndipo pale baada ya hapo sasa Mungu akasema, kwanza nataka niwakomeshe hawa wanadamu ambao nimewafanya sasa ile wanajisahau ya kwamba mimi Mungu niliyowaumba, wameanza kukengeuka, wameanza kufuata mambo yao, wameanza kuacha yale maagizo niliyowaambia wayafanye, wameanza kufanya mambo ya kunichukiza mimi. Ndipo Mungu akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Ndipo baada ya Nuhu kuitengeneza ile safina, Nuhu akaanza kuwahubiria watu, akasema, jamani, haya mambo mnayoyafanya Mungu amechukia sana. Ipo siku Mungu ataleta mvua, itawaka, itanyesha juu ya nchi hii pamoja na uovu wenu wote mnaofanya. Ipo siku utakoma kabisa. Wale watu wakaanza kumwambia, akasema, hapana, wewe inaonekana ni mzee uliyechanganyikiwa, inaonekana ya kwamba ni wewe mzee umezeka vibaya, umechanganyikiwa pamoja na uzee wako wote. Ndipo baada ya kutengeneza ile safina, Nuhu akamwambia Mungu akasema ya kwamba nimeshamaliza sasa. Mungu alichokifanya mahali pale, akashusha mvua kutoka juu mbinguni, ikaanza kunyesha, ikaanza kushuka mahali pale. Ndipo watu wa kizazi kile chote waliweza kuangamia pamoja na ile mvua. Gharika kubwa ikashuka katika mji ule, mvua ikashuka, ilikuwa ni nyingi sana. Ndipo watu wote ambao walikuwa wanatenda mabaya, wale watu wote wakajisahau, wakasema Mungu hayupo, wote waliangamia. Kumbe ndivyo Mungu anavyofanya, anahangaika na wale watu ambao siku zote wapo duniani kwa ajili ya kumchukiza Mungu. Nataka nikwambie jioni ya leo, mtu wa mahali hapa, yawezekana mambo unayoyafanya unafikiri Mungu hakuoni. Mungu ni mwingi wa rehema sana. Mungu si mwepesi wa hasira. Ndugu yangu, ni huruma tu za Bwana ya kwamba uangamii. Hata kama wewe ni mchawi, Mungu anakuona, Mungu anakuvumilia, anasubiri uhubiriwe INJILI ili uweze kuokoka. Usipokubali kutubu, utakwenda jehanamu ya milele, utakwenda jehanamu ya milele. Haijalishi unaabudu katika dini gani. Sikiliza nikwambie jioni hii ya leo, mbinguni hatuendi kwa dini ambazo tunaabudu. Mbinguni tunakwenda kwa utakatifu. Hata kama ukiwa na dini yako, hata ukiwa ni kiongozi mkubwa katika dini yako, sheria za dini yako haziwezi kukupeleka mbinguni hata siku moja. Kama ulikuwa umedanganywa kwamba utakwenda mbinguni kwa ajili ya sheria za dini zako, hata siku moja alikudanganya.
Amen.
Lazima ukae utafakari ya kwamba Mungu pamoja na maovu yako unayoyafanya unamchukiza Mungu siku zote. Haiwezekani Mungu awe anakufikiria ya kwamba mimi mwanadamu nilimweka duniani kwa lengo moja la kuniabudu. Sasa mambo gani haya maovu ambayo anafanya ndivyo sasa anavyoendelea kufanya, Mungu anachukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo watu wengi kipindi kile walianza kuoa. Sasa Mungu amesema kila mmoja awe na mwanamke, kama ni mwanaume awe na mwanamke mmoja, Kama ni baba awe na mwanamke mmoja, hivyo hivyo. Kama ni mwanamke awe na mume mmoja. Sasa ulimwengu huu ambao tunaishi, zinakuja kanuni za kwamba sijui utaoa mwanamke, utaoa wanawake watano. Huo ni upotoshaji. Mungu alimuumba kila mmoja mmoja awe na mtu wake. Leo hii ukienda sehemu fulani wanakuambia kwamba sisi tutaoa wanawake wengi. Endelea kuoa wanawake ambao nao wengi hao, utakwenda jehanamu pamoja nao.
Amen. Amen.
Utakwenda jehanamu pamoja nao. Ulimwengu huu unaoishi, ipo siku moja utakufa.
Amina.
Na hii ndio injili iliyokuja jioni ya leo. Watumishi wa Mungu wameendelea kuhubiri kuanzia mwanzoni, wanakubembeleza njoo kwa Yesu, acha dhambi. Lakini leo injili ya leo inakuja, usipotaka kuja kwa Yesu utaenda jehanamu. Hakuna kubembeleza hapa.
Amen. Amen.
Ukitaka kuendelea kufanya uzinzi, endelea kufanya uzinzi. Kuna siku magonjwa yatakuandama, utashindwa hata kupata hizo nguvu ambazo unazitumia, utashindwa kupata hiyo nafasi. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie jioni ya leo, ni hiyo pumzi ya uhai ambayo Mungu ameweka ndani yako, ndiyo hiyo pumzi ambayo inakufanya uwe na kiburi. Lakini Mungu akiamua kuitoa hiyo pumzi, ujanja wako wote utakwisha.
Amen.
Ujanja utakwisha. Unajifanya mjanja, mimi na elimu yangu, mnamhubiri Yesu sijui nini, amekwenda amerudi. Tunakwambia injili ya ukweli. Unafikiri ndio huko mnaenda kuhubiri utabarikiwa? Mtu mwenye dhambi huwezi ukabarikiwa. Watu wanahubiriwa habari za baraka. Baraka wapi? Tengeneza kwanza maisha yako na Mungu, ndipo baraka za Mungu zinakuja.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Watu wanajifariji utabarikiwa, sijui utafanya nini. Ni uongo, ni upuzi. Ukiona unaenda sehemu injili ambazo unahubiriwa ni kwa habari ya baraka kuliko kukemea masuala ya dhambi, hapo ni pa kujiuliza, kuweka kiulizo kwamba mahali hapa kuna kitu gani? Ina maana hawajali maisha yako wewe, hawajali kwamba baada ya kufa utaenda wapi. Ina maana kuhubiria baraka ni swala la kujiuliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie ndugu yangu wa mahali hapa, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi za kuishi duniani, licha ya kwamba hizo siku ndogo ulizopewa zimejaa tabu nyingi sana. Lazima ugeuke ulimwengu ambako unaelekea siko. Mambo mengi yaliyotabiriwa katika Biblia saizi yanaonekana, yapo yanaonekana live live. Wanataka tukuhubirie injili ya namna gani? Siku moja Yesu alivyoketi pale kwenye ule mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake akamwendea akasema, Yesu, itakuwa ni lini? Yaani zitakuwaje dalili za kuja kwako? Akawaambia kwamba angalieni mtu yoyote asiwadanganye, wengi watakuja kwa jina langu, watakuja kwa jina langu na watadanganya watu wengi sana, na watu hao wanaweza kaamini kwamba yeye ni huyu ndiye Kristo, kumbe hapana. Akasema kuna manabii wa uongo wataibuka. Leo sasa tumeanza kuona kila sehemu ukienda manabii wa uongo wapo, wanapotosha watu, kila kitu ambacho wanakizungumza ni cha uongo, na watu wameacha injili ya kweli, wanakimbilia kwa mafuta ya upako. Yamkini kuna wengine wanateseka na magonjwa yao, lakini wameacha kwenda kwa wachungaji ambao hata pesa zao hazihitaji, ila wanakwenda kwa mafuta ya upako, na wakati bado shida zinaendelea tu kuwepo. Huo ni ujinga. Sema huo ni ujinga. Huo ni ujinga, ni kupungukiwa kwa akili. Utawezaje kwenda kwa wale watu wa mafuta ya upako? Eti unaenda kwa wale watu wa mafuta ya upako? Huo ni ujinga mkubwa kabisa.
Atakufa vibaya.
Huwezi ukaenda kule. Leo tunakuhubiria injili njema, injili ya kukukumbusha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Tunaonekana kama sisi ni washamba. Sawa, sisi ni washamba. Sawa, sisi ni washamba. Tunakuhubiria injili nzuri. Nakwambia uje kwa Yesu, unabembelezwa, unabembelezwa. Leo injili ya leo sio ya kukubembeleza uje kwa Yesu. Utaamua mwenyewe. Unataka kuja kwa Yesu, utaki.
Sawa, lakini sisi tumekuja kufanya kazi ya Mungu hapa. Tukifanya kazi, tukihubiri INJILI, hata kama ukikataa utajua mwenyewe na maisha yako, lakini kuna siku moja kifo kitakuja. Hata kama ulikuwa umezaliwa mapacha na watu wengine, lakini kuna siku ya kufa, utakufa mwenyewe wewe. Kama ulivyokuja ukiwa duniani, utakufa mwenyewe. O, hata kama wazazi wako wanakupenda, hata kama walisema kwamba huyu ni mtoto mzuri, lakini bila Yesu wewe ni hasara. Tena kuna siku inakuja utakufa, utakwenda jehanamu.
Atakufa vibaya, karibia kufa. Sio mbali unakufa.
Nakuta kuna watu wengine, unajua duniani tunaishi, kila mmoja mmoja ana siri, yani mafanikio ya watu yana siri kubwa sana. Kuna wakati mwingine unaweza ukaona watu wamejenga majumba ya kifahari, kumbe hayo majumba waliyoyajenga ni ule utajiri walioupata, yani sio wa kihalali. Watu wanatoa makafara, wanamwaga damu za ndugu zao ili waweze kupata utajiri. Kuna wakati mwingine unakuta mtoto, kuna koo zingine mtoto wa kwanza akizaliwa anamtoa kafara. Jamani, kuna watu wengine wanalalamika, wanasema kwamba natamani nipate mtoto, lakini wewe Mungu anakupatia mtoto, naenda kumtoa sadaka kwa mashetani. Yamkini huyo mtoto angesoma, angekuwa ni daktari labda anawatibu hata wagonjwa, angekuwa ni rubani anarusha ndege kutoka nchi moja kuelekea nchi nyingine. Lakini kwa ujinga wako Mungu amekupa mtoto, wewe unaenda kumtoa kafara ili uweze kupata utajiri. Huo ni ujinga, haiwezekani. Huo ni ujinga. Na usipotaka kubadilika, Mungu anakuona, siku zako zinahesabika. Mungu anakuona, unahesabiwa siku,
Utafia porini.
utakufa vibaya kabisa.
Utakufa porini.
Haiwezekani wewe unajenga nyumba, lakini usiku kulala usingizi hata hauji. Kuna wakati mwingine nilikuwa nimeona kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anasimulia hadithi, anasema kuna baba mmoja kule Dar es Salaam alikuwa anaendesha gari yake Land Cruiser V8, ametoka nayo huko anatembea, kumbe bodaboda akawa ametoka kule anakuja, akaigonga ile nani, ile mila, akagonga kile kioo side mirror ile. Alivyogonga kile kioo, yule mwenye ile Land Cruiser akasimamisha pale, akasema ndugu yangu bodaboda njoo. Akamfuata, akasema, akapokonya ile funguo, akasema unanifuata nyumba fulani namba fulani, uje uchukue funguo wako. Sasa yule bodaboda akafuata yale maelekezo ya yule mtu, akaenda kwake kwa yule baba anakoishi. Na nataka niwaambie kwamba mafanikio ya watu, kila mmoja mmoja asili yake na mafanikio, lakini asilimia kubwa ya mafanikio ya watu ni ya utapeli, ni ya uongo. Yani asilimia kubwa wanatoa kafara za watu. Baada ya pale, yule kaka akaenda akafuata maelekezo kama alivyoambiwa na yule mtu. Baada ya kufika kule, akamwambia ndio nimekuja. Akasema gari yangu hii hapa uliyoitibua kioo kikapasuka, ndio ile pale. Anaangalia pale anakuta kama ni kifaru amesimama, yaani kwenye sikio yake damu inatoka. Kumbe kuna wakati mwingine watu nasema wanatembelea magari, kumbe wengine wanatembelea majeneza, kumbe wengine wanatembelea wanyama. Usiku wanaishi maisha ya kuteseka, hawalali usiku. Ni kwa sababu gani? Shetani Ibilisi amewapa masharti ya kutembea nayo, lakini yale masharti hawasaidii kabisa, wanaishi maisha ya kuteseka. Sasa ni kwa nini? Nataka nikuambie ndugu yangu unayenisikia mahali hapa, hao mafanikio uliyokuwa nayo sio mazuri, lakini wakati wa kumpokea Yesu ni huu hapa uliopata. Neema ya Mungu bado ipo, lazima ugeuke. Unajua Mungu ni wa rehema kuliko sisi wanadamu.
Kabisa.
Mungu hata kama umemkosea mambo mengi sana, lakini yupo tayari kuja tena kwako ukitubu na kumwamini.
Hiyo ni kweli.
Hata kama umetenda mambo mengi sana ya ajabu ya kumhuzunisha Mungu, lakini Mungu ni wa rehema. Yamkini katika maisha yako umeua, yamkini katika maisha yako umefanya mambo mengi sana ya ajabu tena kumchukiza Mungu. Unawaza unasema ya kwamba je, Mungu ataweza kunisamehe haya mambo ambayo nimeyatenda? Yamkini mambo mazito sana hata kuelezea unashindwa, lakini Mungu ni Mungu, Mungu wa rehema, ni Mungu ambaye anasamehe. Hebu karibu tena jioni ya leo mahali hapa ili uweze kumpokea Yesu abadilishe historia ya maisha yako. Hata kama mtaani walikutazama kwa namna gani, ila Mungu jioni hii ya leo anaweza Kubadilisha historia yako, historia ya ukoo wako, historia ya maisha yako yote anayabadilisha na anakusamehe kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni wakati wa kugeuka sasa. Yesu yupo karibu kurudi, kuja kuchukua wateule wake, wale watu ambao walikataa kuishi maisha ya dhambi. Ndio Mungu anakuja kuwachukua, ndio Yesu anakuja kuwabeba, kupaa nao mawinguni, ili waweze kwenda kumlaki. Haji kuchukua wazinzi, haji kuchukua wachawi pamoja na ungo wako. Hata kama uitwe ni mchawi wewe, hata kama uwe na vyeo vingi hapa duniani, haji kuchukua pamoja na cheo chako, anakuja kuchukua watakatifu, watakatifu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba watakatifu waliopo duniani hawa ndio bora na ninaopendezwa nao. Watakatifu manake wale watu waliokataa kuenenda na dunia inavyoenenda, kuishi maisha ya dhambi, kuishi maisha ya michanganyo. Hao ndio watakatifu wanaozungumziwa. Watakatifu sio wale ambao wana vyeo vya dini zao, wamemeza sheria za dini. Hao sio watakatifu. Watakatifu ndio wale watu ambao wamekubali kushika maagizo ya Mungu. Hao ndio watakao kwenda kumlaki Mungu mawinguni. Jamani, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya.
Amen.
Kuna baba mmoja kule nyumbani.
Huyo mseme.
Yule baba, kwani kupe historia nyingine.
Leta, leta.
Yule baba maisha aliyokuwa anaishi, kama anaonekana anajenga nyumba, anafanya mambo mengi sana, ananunua miji, mashamba mengi sana. Kumbe vile vitu vyote anavyovifanya Mungu alikuwa anajua tu mwenyewe. Sisi wanadamu tulikuwa hatujui. Yamkini kuna wengine walikuwa wanasema ya kwamba yale mafanikio yake ni mazuri, lakini hata Waswahili wenyewe wanasema mwisho wa ubaya ni aibu. Ndio akaendelea kujenga, akaendelea kufanya nini? Kumbe mafanikio yake yale alikuwa ameua wazazi wake, wale wazazi ambao walikuwa wamemlea. Unajua kuna wakati mwingine jamani, wazazi wetu wanatulea vizuri, lakini unakuta mtoto huyo huyo aliyelelewa na huyo mzazi wake anakuja kumgeuka. Ndipo ilivyokuja kutokea kwa yule mama, kwa yule baba. Anajenga nyumba, anakula starehe, wanasema anakula ujana, anaoa wanawake wengi sana, anafanya nini? Kumbe Mungu anasema sawa. Lakini siku moja baada ya yale mafanikio yake, anaendesha vyombo vya moto, anakuta wazazi wake wamekaa nyuma. Sasa mwisho wa siku akaamua aache. Sasa anaendesha vyombo vya moto, anakuta wazazi wamekaa nyuma, akaamua aachane nao. Akamwacha. Sasa zile pikipiki, magari, walikuwa wanatembelea watoto wake na mke wake. Ile watoto wake na mke wake wakitembelea, ina maana pale sasa wale wazazi wake wa yule baba walikuwa hawatokei wale watu. Kwa hiyo mwenyewe kibarua ambacho alikuwa nacho, alikuwa anatembea kwa mguu sehemu yoyote ile anayokwenda. Labda akodi pikipiki ya mtu mwingine au bajaji ndo anapakia, ila kwenye vyombo vyake vile vya moto alikuwa atembelei. Huo ni utumwa mkubwa. Lakini sasa baada ya siku mambo yakafika, pamoja na wake wake wote ambao walikuwa wamewaoa, kuna mwanamke wake mmoja yule akamwendea kwa waganga wa kienyeji, akaamua kumtoa sadaka. Baba pamoja, alikuwa ni kijana mdogo tu. Sasa zamu yake naye ikafika. Sema zamu yake naye ikafika. Zamu yake naye ikafika pale pale. Baada ya hapo mke wake akaamua kufanya jambo naye, akaamua kumtoa kafara, akamuua. Tukasikia tu baba fulani amefariki. Kwa tunashangaa, kumbe kuna kitu pale. Watu wengine wakajifunza, wakasema kila mafanikio ambayo yanaonekana, yani unajua watu wanakuwa na ile tunasema mtazamo kwamba yale mafanikio ambayo wanaona moja kwa moja kwa watu ni mafanikio ya uhalali. Hapana, kuna watu wengine wanaishi duniani hapa wana siri zao kubwa. Ndio maana wanasema kwamba usitamani kitu cha mtu, mtu usiyemfahamu, usitamani kitu chake. Yamkini kuna watu wengine wanaweza kumkosea hata Mungu kwa njia ya kutamani vitu vya watu. Hapana, kila mtu ambaye yupo duniani hapa ana siri yake ya mafanikio. Baada ya hapo yule baba akafariki, wakamzika, historia yake ikapotea, yale mashamba anayoyamiliki, kila kitu wanamiliki wale wake zake ambao amewaachia, na ndio hivyo wanatembea na wanaume wengine, zile mali wanazitapanya tapanya ovyo ovyo. Yamkini na wewe baba unayenisikia mahali hapa katika mji huu, nao hizo ndio tabia zako, unafanya mambo mengi ya kumchukiza Mungu. Yamkini umetoa kafara kwa wazazi wako, umewatoa, umetoa watoto wako kafara. Huu ni wakati wa jioni wa kumgeukia Yesu.
Usipotaka kumgeukia Yesu, kuna siku moja utakufa, lakini baada ya kufa utakwenda jehanamu, utakwenda jehanamu. Kuna wakati mwingine watu wanasema ya kwamba akifa ataenda kutubu. Hapana, ni sikiliza Biblia katika kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 na ule mstari wa 27, Biblia inaniambia, inasema ya kwamba na kama vile mwanadamu anavyoandikiwa kufa mara moja na baada ya kifo ni hukumu. Sasa wewe ukisubiria kwamba utatubu ukifa, ndugu yangu nakwambia pole, hakuna cha msalia mtume. Siku ya kutubu, wakati wa kutubu ni wakati wa uhai wako, ndipo unapata neema ya kutubu. Huwezi ukatubu ukifa wewe, Mungu atakwenda kukuhukumu moja kwa moja. Nafasi uliyoipata ya kutubu ni wakati huu ambao upo duniani. Tafakari maisha yako jioni hii ya leo, tafakari maisha yako jioni hii ya leo. Mungu ndiye anayejua siri za maisha yako. Mungu ndiye anayejua siri za mafanikio yako. Yamkini mafanikio yako sio ya uhalali. Ni wakati wa kutafakari ya kwamba ipo siku utakufa, na yale mnayo majumba unayoyamiliki, iwe ni magari unayoyamiliki, siku moja utakuja kuyaacha. Hata kama una nguo nyingi, ipo siku atakuzika na shati moja, kama ni kiatu, viatu viwili, mguu wa kushoto na kulia, na kama ni soksi hivyo hivyo, na kama koti ni hivyo hivyo, vitu vingine vyote utaviacha. Je, hata Biblia inasema ya kwamba tena yafaa nini mtu akapata mambo yote ya dunia hii ila akaukosa ule ufalme wa mbinguni? Ni wakati wa kutafakari maisha yako, ni wakati wa kutafakari njia zako. Yamkini njia zako ni mbaya. Jioni hii ya leo Mungu anasema pamoja na wewe, huwezi ukajua. Yamkini unasema ya kwamba nitatubu kesho, nitamrudia Yesu kesho. Maandiko matakatifu yananiambia, anasema mambo ya kesho sisi hatuyajui. Hata dakika yako ya mbele ukitoka mahali hapa huwezi ukajua utakutana na kitu gani. Ni wakati wa kumrudia Yesu. Yesu yupo mahali hapa, anatamani atengeneze njia zako, anatamani atengeneze maisha yako. Jamani, haleluya! Haijalishi ulimkosea kwa namna gani, Mungu ni mwingi wa rehema, yupo tayari kukusamehe, yupo tayari kufuta kila aina ya makosa ambayo uliwahi kuyafanya. Yesu anakuita jioni ya leo. Huwezi ukajua, yamkini siku hii ya leo ni siku ya mwisho katika maisha yako. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie jioni hii ya leo, sisi wanadamu tumefungwa siku ya kufa. Ndio tupo mahali hapa, lakini na wewe ndugu unanisikia mahali huko, huifahamu siku ya kufa. Ni wakati wa kutafakari njia zako. Yesu tunamsubiria, anasema kwamba anakuja, lakini anaweza kaja kwa njia yako, anaweza kaja kwako mwenyewe pia, anaweza kakujia kwa njia ya kifo. Hiyo pumzi unayoivuta ipo mikononi mwa Mungu. Jamani, haleluya, haleluya! Iende mbele injili hiyo, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele injili hiyo, iende mbele injili ya Yesu. Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Inachoma injili hiyo, inachoma injili ya Yesu, inachoma injili hiyo, inachoma injili ya Yesu. Naongea na waganga wa kienyeji wanaonisikia katika mji huu. Sasa imetosha kuwadanganya watu. Yamkini umekula pesa za watu nyingi sana, umewadanganya watu, lakini shida zao bado hazijaisha. Umekuwa ni mtu wa kuwadanganya watu wengine, umekula mabilioni ya pesa. Wewe ni kijana, ni mtu ambaye huwezi ukatatua shida za mwanadamu. Yupo mwanaume mmoja anayeweza kutatua shida za watu, naye ni Yesu Kristo aliye hai. Huwezi ukawadanganya watu, lakini nataka nikwambie jioni hii ya leo, wale watu wote ambao umekuwa ukiwadanganya, ipo siku moja damu zao zitakuja kukulilia wewe. Wewe ni mganga wa kienyeji unayenisikia jioni hii ya leo, ni wakati wa kuacha uganga wako, kwa sababu mwanaume Yesu anarudi kuja kuchukua watu wake. Sijui utasikia utakwenda wapi pamoja na uganga wako wa kienyeji. Mungu anakuangalia, Mungu anakuona pamoja na uganga wako wa kienyeji. Ni wakati wa kuacha, ni wakati wa Kumrudia Mungu, maana mwanaume Yesu atakuja, bado kitambo kidogo Yesu atarudi. Na Biblia inaniambia, inasema ya kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kustahimili ile siku ambayo Yesu Kristo anarudi kuja kuchukua watu wake. Hamna, hayupo, maana atashuka kama umeme, ule mwanga wake wa uso wake hamna mwanadamu yeyote ambaye ataweza kuangalia. Hata uitwe mchawi wa kiasi gani, huwezi kuangalia uso wa Mungu. Unang'ara unatisha, unang'ara unatisha. Ni wakati wa kumrudia Yesu, ni wakati wa kumrudia Mungu. Leo sisi tupo mahali hapa tunahubiri habari njema za Yesu. Maandiko anasema ya kwamba kuna wakati utafika, utatafuta watumishi wa Mungu, utatamani kuisikia neno la Mungu, lakini utapata neema ya kuisikia. Biblia inasema kuna wakati unakuja, Mungu anasema ataleta njaa, nayo sio njaa hii ya kutaka kula chakula, bali ni njaa ya kuyasikia maneno ya Mungu, maana maneno ya Mungu ni uzima wa watu. Kuna wakati utafika utashinda kuyasikia. Kuna wakati utafika utatafuta watumishi wa Mungu kila kona ili wakusaidie, lakini utakuwa umechelewa. Sasa ya nini yote yatokee hayo katika maisha yako, wakati bado neema unayo, wakati bado nafasi unayo? Maandiko anasema ya kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizokuwa mbaya, wakati utakaposema mimi sina furaha juu ya haya yote yaliyonipata. Sikiliza nikwambie, siku za ujana ni wakati ambao wewe ni mzima, huwezi ukamkumbuka Mungu wakati unaumwa. Wakati wa kumkumbuka Mungu ni wakati wa ujana wako. Ina maana wakati ambao una nguvu za kutosha, wakati ambao wewe ni mzima, ni wakati wa kumkumbuka Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu aweze akakupokea wewe ukiwa umechoka. Ukiwa umechoka, Yesu aweze akakupokea. Wakati wa kumpokea Mungu ni huu hapa. Yamkini katika maisha yako naweza kuanza anasema mimi nitampokea Mungu kesho. Nimezungumza awali kwamba kesho ni fumbo. Hakuna awezaye kujua kesho yake hapa. Hakuna kabisa. Yaani kifo chako hamna ambaye anaweza kukifahamu. Hakuna. Kuna baba mmoja pia kule nyumbani, baba mwingine tena huyo tulikuwa tunaabudu naye kanisani. Yule baba kumbe naye utajiri wake ulikuwa sio wa kihalali. Alikuwa amekaa amemuua kaka yake, alikuwa amemuua, amejenga majumba, amenunua, yani alikuwa na utajiri mwingi sana. Alikuwa anaishi kanisani, anatoa sadaka, anafanya kila kitu, lakini kumbe maisha yake anajua mwenyewe pamoja na familia yake. Siku moja mke wake akaanza kulalamika kwa watu. Tunajua wanawake ni wavumilivu sana, lakini ikifikia wakati wanashindwa kuvumilia. Wakati ukafika pale akaanza kuzungumza, akasema unajua mume wangu ndani tunaishi, lakini sasa naona kama nyumba haina amani. Wakaanza kumuuliza kuna nini? Anasema yani naona kama majini yapo, sijui kuna nini. Kumbe yale majini ambayo alikuwa ameyafuga baba baada ya kuua alikuwa ni majini ya kiume yote. Kumbe katika ulimwengu wa roho pia majini huwaga yanaoa, huwaga yanakuaga na wake zao huko. Sasa baadaye yale majini yalikuwa yanahitaji kupata mama ili yafunge ndoa wote huko. Sasa akaanza kuinda nyumbani, na baba naye pale sasa hana njia nyingine ya kuifanya. Kulikuwa kuna mama mmoja pale nyumbani, lakini pia alikuwa na mtoto wao wa kike. Hao watu wawili walikuwa wanawindwa pale. Wakati ulivyozidi kuenda, yule baba tunaabudu naye kanisani, lakini habari zake mbaya tukaanza kuisikia kwa watu wengine. Tukasema hamna shida, anayejua mwenyewe ni Mungu, atakutana naye mwenyewe. Wakati ukifika basi. Sasa naendelea kuishi. Mimi siku moja nikaja kusoma huku, mama yangu alikuwa ananipigia simu ananiambia kwamba yule baba ambaye mlikuwa mnaabudu naye kanisani wakati mwingi pale, sasa hivi amefariki. Anasema ha, mama amefariki kwa namna gani? Anasema ha, amefariki ndio hivyo. Sasa anasema alikuwa ametoka pale kwenye maduka yake yale ya kifahari, anaenda nyumbani. Sasa siku ile alichoka kupanda gari, akamwita boda boda, boda boda, akafika pale, akampakia kwenye pikipiki yake hiyo, twende twende. Ikatoka kule Fuso, anaenda hajui hili wala lile kwamba ndio wakati wangu wa kufa. Gari katoka kule ikamvamia yule baba, akafariki pale pale, ubongo kule Kila kitu. Lakini yule bodaboda akapona, wakamkimbiza hospitalini akapona. Lakini yule baba maisha yake yakaishia pale pale. Nataka nikwambie ndugu yangu jioni hii ya leo, maandiko pia nasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Yamkini unatenda dhambi zako nyingi, unajisifia, unasema kwamba mimi ni mwanaume, lakini ipo siku uwe wanaume wako utafikia kikomo. Yamkini upo binti unayesikia jioni ya leo, mtu hapa Udindivu, wewe ni binti ambaye unawasumbua vijana wengine wa kiume, unasema kwamba mimi ni mrembo kuliko warembo wote. Sawa, warembo kama wewe walikuwepo, lakini wakahubiriwa INJILI kama wewe, na pia walizarau kama wewe unavyoizarau, lakini sasa ninavyozungumza wapo jehanamu ya milele na milele. Hata kama unaitwa mchawi, wewe ni mchawi sawa, kuna siku itafika uchawi wako wote utakwisha. Ndio maana nasema kwamba mwanadamu ni mjanja kwa sababu ya pumzi aliyoiweka Mungu hiyo. Sikiliza nikwambie, Mungu hakukuumba wewe kwa ajili ya kumkorofisha, ufanye Mungu awe anaghadhabika kila siku juu, ufanye Mungu kila siku awe anachukia, anawaza kwa nini mwanadamu huyu nilimweka duniani? Lakini kwa sababu mwanadamu hajui kusudi gani ambalo Mungu aliliachilia katikati yake. Kumbe mwanadamu aliweka duniani ili aweze kupata neema ya kuweza kumwabudu Mungu, lakini wanadamu wengi sana hawajui kusudi la wao Mungu amewawekea nini hapa duniani. Wanafikiri wamekuja hapa duniani kufanya uchawi, wanafikiri ya kwamba wamekuja hapa duniani kufanya uzinzi, kufanya ushoga na mambo mengi ya kumchukiza Mungu. Kumbe Mungu aliwaweka ili waweze kumwabudu. Ni wakati wa kutafakari maisha yako. Wakati wowote unaweza kufa. Ewe mtu wa Udindivu unayenisikia, unaweza kufa wakati wowote. Pumzi yako ipo mikononi mwa Mungu. Unapopumua, Biblia inasema kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Unapopumua, ina maana unapopumua vile Mungu ndo anazidi kupeleleza ndani ya moyo wako kwamba umeweka nini ndani ya moyo wako. Lazima upeleleze. Nimezungumza awali kwamba hizo sheria za dini hazitakuja kupeleka mbinguni hata siku moja. Hivi vyeo ambavyo tunavyo duniani, hata uitwe profesa, bila Mungu wewe ni sifuri. Hata uitwe wewe nani, ujenge majumba ya kifahari, hata uwe wewe ni tajiri mkubwa, uitwe sijui nani, bila Yesu ni sifuri. Hivyo vitu vyote kuna siku ukifa utaviacha. Je, umewahi tafakari baada ya kufa unaenda wapi? Naamini ya kwamba neno la Mungu umelisikia jioni hii ya leo. Yapo mambo mengi sana watumishi wa Mungu kuanzia mwanzo wa mkutano walivyokuwa wanaendelea kuhubiri, mambo mengi umeyasikia, lakini yamkini katika maisha yako ulikuwa unatafakari kila siku. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu. Neema ipo kwako. Kuna wakati utakuja kuokolewa kwa, yani utakuja, neema bado ipo kwako. Kuna wakati utakuja kuokoka, yani kwa upanga, unaambiwa unampenda Yesu, mpendi, nampenda, unakula buti, mateso. Lakini saa hizi neema ipo kwa Mungu na ikataa. Neema imekuja mahali hapo na ikataa.
Amen. Unaweza ukasimama mahali ulipo, unaweza ukasimama hapo ulipo kwa miguu yako. Yamkini umesikia maneno haya, unaweza ukasimama hapo ulipo. Mtumishi wa Mungu amezungumza na wewe, umesikia. Makutano wote tusogee hapa mbele. Mkutano wote tunaweza tukasogea hapa mbele. Wakati unasogea mbele, unatafakari baada ya kufa unaenda wapi? Maisha tunayoyaishi ndiyo yanatuonyesha wapi tunaenda. Maisha unayoyaishi ndiyo yanaonyesha wapi utaenda. Naomba mkutano wote tusogee hapa mbele. Wote tusogee hapa mbele, wakubwa kwa wadogo, tusogee hapa mbele. Watu wa praise, naomba tusogee hapa kwenye vyombo. Wakati unasogea kwa miguu yako, wewe tafakari. Ni kweli umepata mafanikio? Mafanikio uliyoyapata ni ya namna gani? Ni kweli umepata umaarufu? Huo umaarufu ulioupata baada ya kufa unaenda wapi? Ni kweli unaishi, lakini baada ya hapa unaenda wapi?
Tusogee mbele, tunaomba tusogee mbele. Mkutano wote naomba tusogee mbele huko kwenye viti. Naomba mashemasi mnisaidie hao watu. Tusogee mbele wote. Mkutano wote tusogee wote huko kwenye bodaboda, kwenye maduka, kwenye bajaji. Tusogee hapa karibu. Yesu anaitafuta roho yako. Tuko hapa kukutangazia hizi habari. Sio kwamba tumekosa kazi za kufanya, hapana. Ni kwa sababu Yesu anakupenda, anakutafuta wewe mtu mmoja. Na maamuzi yako unatakiwa ufanye wewe peke yako, kwa sababu utakufa peke yako na utahukumiwa peke yako.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Kati wanaimba namna hiyo taratibu, baba, mama, kaka, dada,
Karibu Yesu,
sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Yesu anakupenda.
moyoni mwangu.
Yamkini leo ndio siku yako ya mwisho kusikia haya maneno, hautasikia tena.
Karibu Yesu,
Hauwezi ukajua hata ya kwamba kesho utaamka au hautaamka.
moyoni mwangu.
Siku zote tuna matarajio ya kuikuta kesho, lakini hatuna mamlaka ya kuikuta.
Karibu Yesu,
Unaweza ukatazama kuwa kesho unataka ujenge.
moyoni mwangu.
Huwa anasema siku zote kwamba sisi ni kama kuku kwa Mungu.
Karibu Baba,
Kama namna ambavyo wewe umefuga kuku, unaweza ukaamua leo mchinje jogoo wa namna gani ili ule.
moyoni,
Wakati unawaza wewe kumchinja huyo kuku, yeye hajawaza.
karibu
Kwa hiyo na Mungu anaamua.
moyoni,
Unaweza ukapanga ya kwako na yeye anaamua yake.
karibu Yesu,
Ni heri uje leo. Mkutano wote tufumbe macho, fumba macho yako, imba wimbo huu ukimkaribisha Yesu moyoni mwako.
karibu Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu,
Kama umeisikia sauti hii, uko tayari kumpa Yesu maisha yako, unasema ya kwamba mimi niko tayari, nyosha mkono wako juu. Unasema uko tayari kuokoka, uko tayari kuokoka kwa haya uliyoyasikia, nyosha mkono wako juu. Uko tayari kuokoka, nyosha mkono juu. Yesu yuko mahali hapa.
karibu Yesu, karibu Yesu,
Asante, asante.
moyoni mwangu.
Yamkini umesema baada